Taifa likiendelea kuomboleza kifo cha mkuu wa KDF na wanajeshi wengine wanane katika mkasa wa Sindar, walioshuhudia ajali hiyo wamejitokeza kuelezea kilichojiri. Pindi baada ya kumaliza ziara yake angalau katika shule nne, Jenerali Ogolla na ujumbe wake walifululiza kuelekea chuo cha mafunzo ya kijeshi Uasin Gishu RTS katika kambi ya Moi. Hilo halikuwezekana. Mzee huyu anaelezea namna walivyokuwa wakisikia sauti isiyo ya kawaida kabla ya helikopta iliyombeba Ogolla na wadogo zake kuonekana ikianguka.
Jana tukaona mandege ikienda upande wa Cheptulel. Tukaona ndege ingine sasa ikitokezea Cheptulel hivi ilikuwa na sauti ingine si mzuri. Sauti si kama ile ya helikopta ile kamili. Wakati tulifika tu karibu juu yetu hivi, sisi tukatoroka sababu ilikuwa imekuja chini kusa mamiti. Tukaona propeller imenyamaza, haisunguki sasa ikalanda chini tu pop.
Sasa ikifika juu yetu tunaona hiyo ndege imeanza kuinama. Kuanzia kuinama kichwa iko juu. Tukasema na ikanyamaza ikiwa juu karibu 5 meters. Sasa kuangalia hivi tulikuwa nafikiri anashuka shamba yetu. Kumbe kuangalia hivi tunaona sasa imeanguka kwa huko chini na moshi ikaamuka karibu 5 meters tu kutoka mahali tunakulia. Haya yote tukaenda tukafika huko tunakuta watu wameumia, tunaanza sasa kuokoa.
Na mapema hii leo maafisa wa idara ya ujasusi ya DCI walifika katika eneo la mkasa kuanzisha uchunguzi wa kilichojiri huku kukiwa na maswali mengi.
Wakati hapo chairman sasa ndio alipiga simu kuelezea Koskei wa KDF kwamba ndege imeanguka kwa ile shamba, sababu Koskei ndio anatusaidia kila wakati kwa hii shamba. Koskei akasema muokoe. Sasa sisi tukafahamia sasa ndege kukata mlango na kutoa tu watu huko ndani. Wale wengine walikuwa wanakuja wako wamepona, si mbaya sana, lakini wengine walikuwa wamekufa.
Wanahabari hawakuruhusiwa kupiga picha.
It is so unfortunate ya kwamba hii mambo ya banditry imeleta shida to an extent ya kwamba tumepoteza tu watu mashuhuri katika nchi yetu. Otherwise, katika mambo yote sisi kama Kaben location tunataka ombi letu kuu ni kwamba amani irejee, tuishi na majirani zetu.
Utovu wa usalama katika bonde la Kerio umekuwa donda sugu, na Ogolla na wenzake ni waathiriwa wa hivi punde waliopoteza maisha yao wakijaribu kutafuta amani ya kudumu. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.